Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakayefunga siku tatu katika mwezi, siku tatu katika mwezi, basi kama vile kafunga mwaka nzima. Maana yake nini? Kwamba kila mwezi kuna siku tatu ufunge, na hizi imependekezwa zaidi sio zile ayamil bid, zile siku nyeupe, siku 13, 14, 15. Lakini vile vile twasema kwamba si lazima kufunga siku zile. Unaweza ukafunga siku tatu mwanzo, ukafunga katikati, ukafunga mwisho, ukafunga kumi hili siku moja, kumi jingine siku moja na kumi nyingine siku moja. Almuhimu kwamba ufunge siku tatu kwa mwezi. Haya ndio mafuhumu sahihi wa tukufu Islam. Dini yetu ni dini nyepesi, kwa unaweza ukafunga siku tatu, na hii biashri amthaliha. Wamesema maulama kwamba unafunga siku tatu kwa kila mwezi, maana yake siku tatu mara 10 ni siku 30 kila mwezi. Kama umefunga mwezi mmoja, ukifunga miezi yote 11 au 12 tayari umeshafika mwaka mzima. Lakini vile vile kuna saum yaumu ithnain wa yaumul khamis, funga za siku ya Jumapili, Jumatatu na siku ya Alhamis. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tu'radu a'mal yawma ithnain wa yawm alkhamis, zapandishwa amal kila siku yaum alkhamis na yaum ithnain, na siku Jumatatu na Alhamis. Wa uhibbu an yu'rada amali wa ana saim, na mimi napenda kupandishwa amali zangu na mimi nikiwa nimefunga. Hii ni sunna Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna sunna za Ashura, kuna sunna mbalimbali. Kwa tuliweza kufunga mwezi nzima, kwa nini usiweze hizi? Chagua moja, si lazima ufunge zote. Chagua japo siku tatu kwa mwezi, funga. Kama huwezi Jumatatu na Alhamis, si lazima funga, lakini usikupite japo siku tatu. Mwezi wa Ramadhan mashallah ulikuwa unasali qiyamul layl, ndio unasali qiyamul layl raka nane, raka zaidi ya nane. Sasa hivi japo raka mbili. Katika sifa ya wacha Mungu, tatajafa junubuhum anil madaji, wanaacha mbavu zao huko, yaduuna rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Katika sifa za wacha Mungu ni kuinuka usiku japo raka mbili. Ikiwa huwezi kuamka saa 8, saa nane na nusu, 9, tisa na nusu, amka saa 10, sali japo raka mbili, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akutatulie matatizo yako. Utukufu wa Islam ni usiku. Wewe unataka muombe Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ateremsha rehema zake. Aeleza kuna mtu ataka nimsamehe, kuna mtu ataka shida nimtatulie shida yake. Sisi tunakoroma, tumelala. Istighfar usiku, tuhakikishe tunaamka usiku japo raka mbili, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Man talaba al-ula sahara al-layali, yule ambaye ataka utukufu basi akeshe usiku katika kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango wa sadaka watukufu Islam, hutuba ndefu lakini namaliza. Mlango wa sadaka upo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza at'imu at'am wa afshu salam turithu aljinan, asema walisheni watu, tuoleaneni salamu, mtairithi janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote atakayesimama katika aya 10 basi lam yukta min alghafilin, haandiko katika walioghafilika. Atakayesimama katika aya 100 basi yuktabu min alqanitin. Mbali mbali hayo tukufu Islam, tujitahidini tuanishe hamasa zetu mpya, tuhakikishe kwamba imemaliza Ramadhan na Allah subhanahu wa ta'ala sisi atatulipa zaidi, na kubuli ibada ni kuendelea kufanya ibada zetu kwa usahihi zaidi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele haki.